Wakazi kaunti ya Kiambu na hasa wawekezaji katika sekta ya ujenzi pamoja na wafanyikazi ambao hutegemea kazi ya ujenzi wanakariri hali gumu ya maisha baada ya kile wanadai ni kuhangaishwa na maafisa wa serikali ya Kiambu.
Imekuwa sasa ni mtindo. Ukitaka kujenga Kiambu ni kama ni laana, kwa sababu ile ofisi ya planning pale Kiambu, ile kusuburu utasuburiwa kupata hiyo approval ya nyumba imekuwa ni kitu ngumu sana.
Kama mafundi tumekuwa hatuna kazi, tumeingilia mambo ya pombe, machifu wameanza kutuwinda.
Na kwa sasa shida ile tuko nayo kubwa sana ni hawa city council. Unaenda wakati tu umepeleka kachai kauji kako pale, ndio huyu city council amekuja ameanza kukimbiza hawa mafundi, amebeba wheelbarrow, amebeba hizo vijiko, amekuja hao mafundi juu ameshawaona wametoroka.
Kulingana na wale wamezungumza na kituo hiki, wanaeleza kwamba maafisa hao wamekuwa na hulka ya kuwaitisha hongo, hivyo kulemaza ujenzi wa majumba kote Kiambu.
Kuja kukuta wanakwambia uende pale ufanye kitu wanaita regularization ya hizo makaratasi. Ukienda kufanya hivyo unapigwa fine pesa kama mara tatu ama nne ya ile ulikuwa umelipa.
Kufuatia hali gumu ya maisha, baadhi ya wawekezaji wameanza kutumia njia za mkato kuendesha mijengo yao, jambo ambalo ni hatari zaidi.
Sasa venye nyumba zinajengwa Jumapili, juu unajaribu kuharakisha hiyo nyumba, kama inapanda ghorofa ya tatu iende haraka mpaka ghorofa ya tatu, so utakuwa ukijenga every Sunday, every Sunday unajaza watu hapo. Kwa hivyo hata hiyo nyumba juu imejengwa na haraka, ndio maana unapata hata nyumba sometimes zinaanguka.
Wakati huo huo, wamedokeza kutoridhishwa na baadhi ya sheria ambazo zimewekwa kudhibiti mijengo, sasa wakitaka serikali ya Gavana Paul Kimani Wamatangi kuipiga msasa upya. Hata hivyo, uongozi wa serikali ya Kiambu umepuuzilia mbali tetezi hizo na kusema hakuna afisa hata mmoja ametumwa kukagua mijengo na wale ambao wamenyimwa idhini ya ujenzi wamekosa kuwafikia matakwa yote ya ujenzi. Paul Njau, K24, Kiambu.